Pole kwa mchezo.
Asante, ndio matokeo.
Mchezo ulikuwaje?
Mchezo bwana, mwanzo kidogo tuliwakamata, lakini kidogo hapa mwisho mwisho kidogo hapa kuna mistake kidogo nyingi ambazo tulikuwa tunazifanya hapa, lakini za kiuchezaji ndio makosa tulikuja kuyafanya sisi ndio wamekuja kutuadhibu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndio
Kwako mchezo ulikuwa uliuchukuliaje mchezo?
huu mchezo bwana huu, yaani kwa sababu mchezo hii mechi kila mchezaji alikuwa na pressure nayo.
Ndio.
Kwa hivyo ndio hivyo tumekuwa salama salimini, kila wachezaji wote,
Hata game ijayo umesikia? Atakianzisha gomvi tunamkanyaga, yani
Ndio.
kila mchezaji ametoka salama.
timu nzima yetu moja, hata kuma ageuke kuma mamake.
Kwa hiyo ni tumshukuru Mwenyezi Mungu, tunajua mechi ijayo tupambane tu kupata matokeo mazuri.
Yaani akianzisha tu ugomvi baba.
Sawa, asante sana.
Shukrani.
Huyu ni kipa wa timu ya Smash Gang. Nipo naye hapa, nataka kuongea naye mawili matatu. Amejitahidi sana na amepambana sana. Asante sana kipa.
Shukrani.
Asante sana, asante sana. Ningependa kuongea na mchezaji aliyepewa kadi nyekundu aliyeweza kuigharimu timu mapema. Na huyu anaitwa Manganje aka Mo Voice. Njoo Manga, Mo Voice njoo. Pole kwa mchezo.
Asante kabisa.
Mchezo ulikuwaje kwako?
Mchezo ni mwepesi kwangu, ila sasa tunaangalia na marefa wenyewe, kwa sababu mimi nimetoka kupaniki kutokana na refa mwenyewe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hakuna faulo kama ile, sisi tunajua wote hakuna faulo kama ile inayofanyika pale nyuma, mtu yupo mbele, mtu yupo nyuma, afu wa mbele ndo kacheza faulo hiyo, hakuna.
Na iligharimu.